Sasa nikawa namuuliza Mungu, akanionyesha yuko mtu mmoja. Yule mtu alikuwa ni mpambanaji sana, anahangaika sana kuhangaikia maisha yake, kuhangaikia roho yake, kuhangaikia ustawi wake. Lakini wakati yuko kwenye mapambano ya kuhangaika ili apige hatua, cha ajabu sana kilichonishangaza, Mungu akaniambia, angalia mbele yake, huyu yuko mbele, lakini mbele ya mbele yake yuko mtu amekaa. Yule mtu baadaye akasimama. Aliposimama akakutana na wale watu ambao walikuwa na yule mtu wanapambana kwa pamoja. Maana mtu huwezi kwenda peke yako, lazima uende na watu ili ufike mahali unakokwenda. Shangilia Bwana Yesu. Sasa akaenda kukutana na watu wale ambao wanaenda naye kwenye safari ile, akaanza kumuita mmoja baada ya mwingine, anaita hivi, ni kama anapuliza alafu anaita. Yule mtu akashangaa, watu waliokuwa nao kila mmoja anaanza kuondoka, anaanza kuondoka. Na hata wanaporudi wanarudi tayari hawawezi kuwa makini naye na hawawezi kumwelewa. Nikajiuliza kwa nini? Mungu akaniambia angalia sasa. Wakati naangalia nikamwambia naomba nijue zaidi. Nimeangalia nikaona mwingine naye anaitwa. Alivyoitwa akanenewa maneno, akafuata, akatoka kwenye ramani. Akaondoka akakutana yule mtu. Alipokutana yule mtu akapulizwa vile vile. Alivyorudi si yule aliyekuwa mwanzo, akarudi ni mwingine. Sasa akashangaa watu waliokuwa nao wameshikamana, wanaanza kufarakana. Nikajiuliza kitu gani kinatendeka? Unaweza ukawa na watu kwenye familia, unaweza ukawa na watu kwenye kazi yako. Mwanzo mlikuwa mnafanya biashara vizuri, mnafanya kazi vizuri, mnasema jambo moja, lakini jiulize kwa nini huwa wanabadilika haraka haraka. Kuna mtu amewategeshea nje, anaita mmoja mmoja katika roho ya kuzimu, anawanyamazisha. Na kutangazia leo, hakuna atakayenyamazisha watu wako, atakayeinuka kuwanyamazisha na akanyamazishwe yeye, asionekane tena. Nikasema mbona ni ajabu sana, mbona ni ajabu sana. Mwingine akafuatwa vile vile naye akachukuliwa, mwingine akafuatwa vile vile. Nikashangaa yule aliyekaa anakaa kama mtu anayetia huruma. Sikiliza, njia yako Mungu ameshaitengeneza, ila adui anacheza na njia yako, lakini lazima ufanye jambo ili kunyamazisha maadui, njia yako iwe salama. Tofauti na hapo, ndio maana Biblia inasema ombeni nanyi mtafanyeje? Mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuna wakati unaomba lakini uombe kwa target. Unaona, unaumia lakini unabaki katika ngazi ya kujiliwaza kwamba okay, sawa tu, sawa tu, nitabaki kuwa hivi hivi, sio salama. Haleluya. Lazima uamuru kilichozuia maisha yako kikayaachie. Kama ni biashara imekamatika, kieleweke kwamba una Yesu aliye hai apite kwenye biashara yako. Kama ni ndoa imekamatika, kieleweke Mungu aliye hai aingilie kati kwenye ndoa yako ikawe salama kwa jina la Yesu. Kama wanakuharibia mpaka sura yako inaonekana kama ieleweki, Mungu akutengenezee sura njema ya malaika wa rohoni, kila mmoja akuelewe kwa jina la Yesu. Chochote ambacho adui anaweza kukisimamisha kwa mtu kinakuwa ni kama ukuta, ukuta, ukuta. Wanateka maisha yako, wanateka roho yako, wanateka kila kitu. Halafu unajikuta maskini, wewe unasimama tu kwa kusema yote kwa Yesu yanawezekana, yote kwa Yesu yanawezekana. Kuna yanayowezekana yanahitaji uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Yanahitaji uchukue hatua. Hatua ya kwanza ni kwamba wewe ni baba yangu wa mbinguni, yanayoshindikana kwangu kwako yanawezekana. Uko wapi? Yawezekane leo. Shangilia Bwana Yesu. Kwamba sawa, nimeumizwa mno, nimeteswa mno, nimefedheshwa mno, nimenyang'anywa hata vitu vyangu vya msingi jamani, vingine wamenipokonya kwenye mikono yangu, ninaona. Unasema yatosha kunyang'anywa vitu nilivyo navyo, nami naamuru walioninyang'anya wakaachie kila cha kwangu kirudi, kirudi. Utukufu wa kutembea na Mungu urudi, neema ya kumcha Bwana irudi, maisha mazuri yarudi, familia nzuri irudi, watoto wazuri warudi, elimu nzuri irudi, mume bora rudi, maisha bora na Tena tutamuinua Bwana kwa vitu anavyovitenda kwa maisha yetu, sio maisha ya jirani, ya kwetu, maisha ya kwetu, utumishi wa kwetu, Mungu wa kwetu, Yesu wa kwetu, watoto wetu, ndoa zetu, familia zetu, kazi zetu. Tumwambie Yesu unaweza. Kalvari ulimwaga damu ukasema imekwisha. Kwa nini yarudi kwangu? Haya sio ya kwangu, ni ya shetani. Ya kwangu ni uzima. Kalvari yalikwisha. Kwa nini bebe mizigo yangu? Sio mizigo, ni kicheko na furaha. Kalvari yalikwisha, ukateseka kwa ajili ya moyo wangu, siteseki tena. Walikutemea mate, anayenitemea mate leo ninaamuru yakauke kwa jina la Yesu, nami nifurahi, kwa maana baba yangu ni wa furaha. Ukafurahi kuanzia leo. Aliyekupa mzigo ninasema uondoe, ninasema uondoe. Kama uondoe, anakufa nao kwa jina la Yesu. Madhabahu inene kwa ajili ya kanisa, madhabahu inene kwa ajili ya maisha yako, madhabahu iseme hatua uvuke, kiwango upate, maisha upate, utukufu upate, roho naye usimwache, umpate, akunyoshe mpaka kwenye neema, maana tunakwenda utukufu hadi utukufu, duniani mara 100, mbinguni uzima milele. Na ikawe hivyo, hatutohadisia, ila sisi wenyewe tutakuwa navyo ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapita mpaka unasema hivi, mimi ndio nimewakufa leo, si bora tu nife? Hautokufa, utaishi na kusimulia uzuri wa Mungu. Unapita kwa hivi, ni mimi tu. Mchungaji anasema yale ya kwangu, mimi tu, mimi tu. Mungu kasema, mwanangu, kwa kanisa lako niliyokupa hayatotokea na yasitokee kwenye familia yako. Useme nimekimbilia madhabahu sahihi, imenifungua na ikakufungue kwa jina la Yesu, ikakufungue kwa jina la Yesu, ikakufungue kwa jina la Yesu. Madhabahu ya Mungu aliye hai iseme na ukoo wako, iseme na familia yako, iseme na watoto wako. Sema napokea neema, haitopita mbali nami, itaingia ndani yangu. Sema fire kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai. Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai, aliye hai, aliye hai. Anzia kwenye familia yako, anzia kwenye ukoo wako, anzia kwenye kanisa lako, anzia kwenye utumishi wako, ukawe bora miongoni mwa walio bora. Wakimtafuta mtu bora wakukute wewe. Ni bora kwenye utukufu, ni bora kwenye heshima, ni bora kwenye utumishi, ni bora kwenye ndoa, ni bora kwenye familia, ni bora kwenye uzao. Hata nguo uliyovaa ni bora, ngozi yako ni bora, miguu yako ni bora, kila kitu kikawe bora, maana Yesu ni bora miongoni mwa watu walio bora. Alijulikana yeye pekee yake. Upokee ubora wake. Unafika hatua unaweza ukajiuliza, unajua mpaka ukasema hivi ni mimi tu, hauna wengine wao yanawatokea. Haijawahi kukutokea mtu mzima anakaa chumbani analia peke yake, unasema ni mimi tu. Nikwambie, utolia tena, ila utaendelea kucheka na kufurahi. Shangaa, Mungu alinipitisha kwenye maumivu ya maisha ya watu walioyapitia. Nikasema sawa. Maka amesema nira yangu ni laini na mzigo wako ni mwepesi. Okay, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nabeba mizigo ya kanisa lote na kutuisha wewe. Wafungue vifungo vilivyowashika kwa jina la Yesu. Mizigo yote nabeba na kutua wewe. Maana wakija kanisani wananiangalia mimi. Wasipofunguliwa watasema Mungu mtumishi wako uliyemtuma, yani bado hatujaona chochote. Kwa nini? Sitaulizwa maswali, ila Yesu akujibu kabla hujatamka kwa habari ya mchungaji wako. Yesu akujibu kwa jina la Yesu. Ninawakilisha mbingu kwa ajili yako. Haujaja kufuata hii mimbari, umekuja kumwangalia mchungaji. Nisingelikuwepo hapa, usingelikuja. Kama ninakuwakilisha, nitakuwakilisha mpaka mbinguni. Nitapeleka hata hesabu ya maisha yako kwamba hukusakama na wachawi. Tuliwazuia, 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 tuliwazuia. Hawakuvuta hata mpaka wa kiwanja chako, maana walikutana na moto. Ikawe hivyo, mipaka yako ikawe ni moto. Watakao kanyaga na kuambia waangamie. Yesu Mando orajakatabezetaya entamayakayaba eradadayamante. Yesu akushike, usilie tena, usilie tena, usilie tena. Nitaitwa mzembe kama ukilia, nitaitwa mzembe kama ukilia, nitaitwa mzembe kama ukilia. Maana kazi niliyoitiwa nitakuwa siifanyi, nitakuwa naishia kula baga na pizza. Sitaki baga, sitaki pizza, nataka maombi. Unyanyuke asubuhi ya leo, unyanyuke mchana wa leo, unyanyuke asubuhi ya leo, unyanyuke mchana wa leo, unyanyuke. Vizuri viondoke, nitabaki na mzuri wangu Yesu anayetembea na wewe. Vyema viondoke, nibaki na Yesu. Astawishe duka lako, astawishe nyumba yako, astawishe mume wako na mchumba wako na rafiki yako. Ya. Tunapita duniani, lakini heshima tuiokote, tutembee nayo. Mema tuokote, tutembee nayo. Mazuri tunayataka, wasikudanganye. Kama huyataki sawa, lakini mimi nayataka, maana amesema mara mia hapa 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 hapa. Nani anatamani kuendesha toroli? Yupo? Yupo anayetamani ni barabarani mtu mzima na toroli pu, lakini wenye magari si wengi. Hatutaki matoroli, tunataka magari kwa jina la Yesu. Na natamani kuishi kwenye nyumba inaanguka upande, yupo? Yupo? Hayupo. Hata mtu anasema jamani, baba yangu angelikuwa na nyumba kama ile. Nasema ikatoke kule iumbike kwako, waseme mama na nyumba kama ile, baba na nyumba kama ile. Raboja nasebekataya manda. Yesu umenituma nibariki, nami natamka kinywa changu hakina